Ifahamu sayansi inayotumika kurekodia movie na kusababisha movie kuonekana zina matukio ya uhalisia kama ajali, mabomu au hata mtu kupigwa risasi. Hii ni Perfect Side na kipindi ni Science Tech. Tutaangalia sayansi iliyojificha kwenye movie au filamu ambayo inatengeneza matukio ya kweli na kusisimua hisia za watazamaji. Ulimwengu wa filamu umekuwa ni wa kusisimua sana, hasa katika nyakati hizi. Kama kuna mtu ana stress au mawazo, akitazama movie anajikuta amejiliwaza na kurudisha tabasamu lake. Hata hivyo, kabla ya kamera ya kwanza kugunduliwa mnamo mwaka 1816 na Bwana Joseph Nicephore, movie za kipindi hicho zilikuwa zitumii sana sayansi kubwa kwenye upande wa kurekodi. Zilikuwa ni movie ambazo zinahusisha michoro ya kwenye makaratasi na maonesho majukwani ambayo yalilenga sana kufundisha utu. Mafunzo hayo hayakulenga sana kudanganya watu, ila yaliwafanya watu waburudike kwa kutazama maonesho hayo na kufurahi zaidi. Baada ya uzinduzi wa kamera mnamo mwaka 1816 mpaka 1829, urekodiji wa movie wa kipindi hicho ulikuwa ni wa kuchekesha kidogo, sababu kipindi hicho kamera ilikuwa haipigi picha, bali ilikuwa inakuza kitu ambacho kipo mbele yake na kuwa kama picha. Kutokana na kamera hii ilikuwa ni kubwa sana, hata teknolojia yake ilikuwa ni ndogo sana, na haikuweza kuhifadhi picha hizo kwa sababu ilikuwa haina memory card ambayo ingesaidia kuhifadhi picha hizo kwa muda mrefu. Baada ya maboresho ya kamera kuanzia karne ya 17 mpaka leo hii, movie za wakati huu zimekuwa zikivutia sana, na sayansi inayotumika kurekodi movie hizi imekuwa ni ya hali ya juu. Mfano, uvumbuzi wa drone pamoja na high tech camera zimesababisha watu kuweza kuona matukio yote vizuri kwenye movie na hata matukio ya kutisha kama ajali pamoja na matukio ya vita. Sayansi ya urekodiji wa movie imegawanyika katika sehemu tofauti tofauti. Kuna movie ambazo zinahusisha mazungumzo kwenye gari, zimekuwa zikitumia ufanisi mkubwa. Mfano, kamera zinazotumika kurekodi mazungumzo kwenye gari zinaitwa car mounted camera. Kamera hizi mara nyingi hutumika kurekodi matukio ya barabarani au mazungumzo kwenye gari, na kampuni zinazofanya hivi ni zile kampuni kubwa, mfano Sony, Columbia, Lionsgate pamoja na Marvel. Na kiasi cha fedha kinachotumika kufunga kamera hizi ni US dola 5,000 mpaka 10,000, ambacho kwa pesa za Kitanzania ni sawa na milioni 11 na nusu mpaka milioni 23. Kamera hizi zina uwezo wa kurekodi video pamoja na kutoa sauti nzuri na zenye kueleweka na kuonyesha matukio yote barabarani. Na hapo utaelewa kwa nini movie zinatumia mabilioni ya pesa kwenye uandaaji. Lakini si hivyo tu, ufungaji huu unahusisha teknolojia ya kamera kukaa engo tofauti tofauti ili kurekodi matukio yote bila kikwazo. Kuachana na teknolojia hii kuwa na gharama, lakini inahusisha umakini wa kisayansi na mainjinia wa hali ya juu ili kuhakikisha hakuna kifaa kitakachoharibika au kuungua. Na si hivyo tu, tukio hili dogo linaweza likatumia siku 7 hadi 14, yani wiki moja au wiki mbili, ili kupata video ambayo ni nzuri sana. Lakini kuna kamera ya vehicle mounted system. Mara nyingi hii ni system ya ufungaji wa kamera zaidi ya moja kwenye gari. System hii inasaidia kuonyesha matukio yote yatakayotokea barabarani hata kama gari ikikimbia zaidi ya spidi 100 km per hour. Kamera hii ina uwezo wa kurekodi bila kuscratch au kutengeneza video ambayo ni mbovu. Hata hivyo, gharama yake ni US dola 25,000, sawa na kiasi cha milioni 57 na nusu kwa pesa za Kitanzania. Ina megapixel kuanzia 1080 kwa kila kamera moja, ina uwezo wa kuonyesha vizuri na picha ikawa vizuri kabisa. Tukija upande mwingine wa teknolojia, kuna moja inaitwa post production VFX. Hii ni teknolojia inayotengeneza matukio ambayo mwanadamu hawezi yafanya. Mfano, kupiga shoti au binadamu kuwasha moto kwenye mikono yake, hata binadamu kubadilika kuwa nyoka. Lakini inaweza kutumika kurekodi movie za ajali ikihusisha aina nyingine ya teknolojia inayojulikana kama visual effect. Teknolojia hii ya visual effect ni teknolojia ambayo inatumika kutengeneza effect zinazowekwa baada ya movie kurekodiwa. Mfano, inatengenezwa ajali ya gari, baada ya hapo inawekwa effect ya kuonesha kuwa kuna kitu kilipindua gari. Teknolojia hii ina gharama sana. Kwa kila ajali inahusisha uhalisia wa kitu chenyewe. Yaani lazima kuwepo na gari na lazima ajali ya kweli itokee. Na ikitokea gari halijapinduka au kupata ajali kama inavyotakiwa, basi zoezi hili linaanza upya kwa kununuliwa gari jipya na lenye mfanano kama huo huo, na kitendo hichi kinarudiwa upya kurekodiwa. Visual effect ina hasara nyingine pia. Mfano, kabla ya gari kutengenezewa tukio la ajali, lazima itengenezwe midoli ambayo itaonesha uhalisia wa watu wa midoli hiyo, na lazima ifanane na wahusika, na inaandaliwa kwa siku kadhaa ili kukamilisha tukio zima la ajali. Tukiachana na visual effect ambayo imebeba matukio ya ajali, kwa upande wa teknolojia ya post production VFX, gharama ya kutumia teknolojia hii ni sawa na US dola milioni 1 na zaidi, ambayo ni kiasi cha shilingi bilioni 2 na milioni 300 kwa pesa za Kitanzania. Pia hata mapigano ya risasi na mabomu, teknolojia hii inatumika sana. Pia kuna teknolojia nyingine inayojulikana kama Computer Generated Image Technology.
Hii haina gharama kama post production VFX kutokana na matukio yote haya hayahusishi wahusika kwenda site au kuwa katika uhalisia wa mazingira wanayotakiwa kurekodia movie, mfano porini, bali matukio yote haya yanatengenezewa studio. Huko studio kunakuwa na TV kubwa inaonyesha video za mazingira tofauti tofauti kama porini au barabarani bila wahusika kuwepo katika mazingira hayo. Alafu linatengenezwa tukio mbele ya hiyo TV. Mfano, kama kuna tukio linaandaliwa kwa ajili ya ajali, basi litachukuliwa gari ambalo linatakiwa kutengenezewa ajali, alafu litawekwa mbele ya hiyo TV na kamera zitaichukua gari hiyo pamoja na hiyo video ambayo inaonekana kwenye hiyo TV. Ila kazi ya hiyo TV itaonyesha gari kama limepata misukosuko au gari linakimbia ili kupata ajali, na kamera zitachukua zikienda sawa na hiyo motion ambayo inaonekana kwenye hiyo TV kubwa. Lakini pia inaweza kutengeneza matukio tofauti tofauti kama mtu yupo kwenye maporomoko ya mawe na kuonesha upo juu ya milima, na lengo likiwa ni kusaidia kupunguza gharama na kuongeza usalama zaidi. Tukiachana na post production VFX, kuna teknolojia nyingine inayojulikana kama green background inayohusisha pazia la kijani, na pazia hili linatumika kubadilisha mazingira ya video. Mfano, unataka kuonekana upo kwenye ndege na wewe hauna pesa za kuigiza ukiwa kwenye ndege, basi unatumia teknolojia hii ya green background kubadilisha muonekano wa wewe kuwa kwenye ndege, ingawa wewe utakuwa umeigiza katika mazingira ambayo haupo kwenye ndege. Kwa nini itumike rangi ya kijani? Utumikaji wa rangi ya kijani inahusisha edit ya chroma key ambayo inasaidia kuondoa rangi kwa haraka sana na wakati wa video ikirekodiwa au baada ya video kurekodiwa. Kutokana na tafiti nyingi za kisayansi, rangi ya kijani haitumiki sana katika mazingira ya kibinadamu. Mfano, hakuna binadamu ambaye ana rangi ya kijani na vitu vingi havitumii rangi ya kijani, hivyo ni rahisi kuiondoa. Kubwa kuliko ni teknolojia inayohusisha utengenezaji wa movie au filamu za mazombi. Ukiona filamu yote ya zombi ujue kuwa kuna mtu amebadilishwa, anafanyiwa fake surgery ambayo ataongezewa plastiki kwenye mwili wake na ataandaliwa kwa masaa 4 au zaidi ili awe wa kutisha zaidi. Sasa piga picha, wale watu wote unaoona kwenye movie za mazombi ni lazima wafanyiwe hivyo. Tambua kitu hiki kumfanyia mtu mmoja fake plastic surgery ni sawa na kiasi cha dola 250.6 ambacho kwa bei ya Kitanzania ni sawa na 576,830. Nadhani utapata picha kwa nini filamu zinakuwa na gharama sana. Na kamera zinazotumika hapa ni zile zinazokuwa zina uwezo wa kupaa juu kama drone ambazo zitaonyesha matukio yote ya juu au helikopta. Pia kuna kamera za movable ambazo mtu anakuwa nazo akitembea moja kwa moja. Sasa teknolojia zote hizi zinaweza kuungana na kutoa movie moja, yaani kama ni movie ya mazombi basi itahusisha teknolojia hizi zote ambazo nimezielezea hapo juu, na lengo ni kutengeneza picha nzuri na yenye gharama ambayo inaweza ikaeleweka. Kwa hapa nchini kutengeneza movie nzuri kama hizi inahitaji kukamilisha stage zote hizo ambazo nimezielezea hapo juu. Hii ni Perfect Side na kipindi ni Science Tech. Bonyeza hiyo alama iliyoandikwa subscribe na gusa hiyo kengele ili uwe wa kwanza kupata video zote za science.